Tena tumerudi tena sasa hivi tumerudi na Mtukati. Sasa kama mlikuwa mnataka kujua Q Chief kaja hapa kwa ajili ya nini, ndo muda wake sasa huu hapa. Umaarufu Tanzania unaendana na kipato chako, maana msanii anakaa kwa muda mrefu, ana miaka mingi sana, anakuwa msanii, anapata umaarufu mkubwa. Je, ule umaarufu wake unaendana na kipato anachokipata au anavyojionyesha jinsi alivyo? Je, inaendana na kipato anachokipata? Q Chief yuko hapa, lakini kabla tujaenda kwa Q Chief, maana tulikuwa naye all throughout the show, niwaambieni DADAZ ipo hapa kwa hisani kubwa kabisa ya Royco Mchuzi Mix. Royco Mchuzi Mix ni viungo asili kabisa vilivyochanganywa kwa pamoja na kuwekwa kwenye jua, kukaushwa kwenye jua, kisha kutangatanga kama unga vile na kukuletea hiyo Royco Mchuzi Mix. Kama unataka mchuzi wako uwe mzuri wa kipekee kabisa, tumia Royco Mchuzi Mix wakati wote and make a difference kwenye chakula chako. Sasa basi, kuna vitunguu saumu, kuna tangawizi, kuna binzari, kuna chumvi. Vyote hivi vimechanganywa ili kukupatia wewe ladha nzuri zaidi. Ehe, sasa basi twende kabisa kwenye mtukati yetu. Q Chief, karibu rasmi, maana this is the topic ambayo tulikuwa tunataka kukuuliza na kujua. Ehe, unadhani kwa nini baadhi ya watu maarufu Tanzania wanapata kipato kidogo?
Kwanza kabisa mimi sikupenda niwe maarufu.
Okay.
Penda umaarufu.
Mama yangu alikuwa medical, mwalimu wa madaktari Botswana, amechukua Marekani degree yake Oxford, na she wanted me to be a lawyer, to be somebody else.
Mhm. Mhm.
Ndio maana alinipeleka shule Botswana, South Africa, Zimbabwe kusoma, kupata exposure, but alivyotangulia mbele za haki, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sikuwa na jinsi na sikuwa na option.
Just like her.
Nilivyorudi Tanzania, my father was a former football player of Young Africans and Taifa Stars, Shaban Katwila.
Okay.
So there was no communication. Najua alizaa na bi mkubwa alafu ka separate. So I had to look for him. Ndio maana nikaimba ule wimbo. Yeah, so mama alikuwa ameshaondoka, nimebaki peke yangu alafu mdogo. Mimi nimekuwa maarufu mdogo sana. Unaelewa eh? Na it was hard for me kwa sababu hakukuwa na ndugu, nilikuwa mwenyewe kama kachokora fulani. Mama ameshaondoka, nimebaki mwenyewe. Na ndugu, unajua ile wewe si ulikuwa Botswana umerudi, hebu pigwa na hili jua la hapa na hili joto, uangalie mazingira hapa tulipo pako vipi.
Uelewe kwanza somo. Pata vumbi.
So I had to put myself in a position kujua kabisa kwamba sasa niko peke yangu, mimi ni kuku wa kienyeji na najitafutia.
Ndio.
So looking for my father was hard, kuingia hapa kuingia hapa, lakini mama always said something kwamba hey, kwa hiyo yani wewe mwenyewe nenda na mke mwingine, mimi siwezi kuingia huko.
Hard.
So nikaangalia option nicheze mpira kwa sababu babangu amecheza mpira. I had a talent. Mimi nimecheza na kina Juma, kina Tito Andrew, nimecheza nao kabisa down form.
Nice. Nice.
Kwa hiyo babangu alikuwa anaona kwamba labda siku moja huyu atafata nyayo zangu, lakini kila nikiangalia najua kabisa kule nimepitia Botswana, nimepitia kwaya huko, nimekuja nimepitia tena madrasa, I have a knowledge, sauti ipo, nifanye nini? Nikaona there's no option, niwe mwanamuziki.
Ngoja niimbe.
First song, second, I didn't want to be famous. Fame came to me kwa sababu it was hard. Hakukuwa na mitandao, hakukuwa na kitu chochote.
Ndio.
Unapushiwa na watu kutokana na uwezo wako na vile ambavyo unaweza kushawishi watu.
So that.
So by the time nimekuja, nimeanguka, nimepita kwenye situation, ilibidi nikubaliane na hali kwamba nimeanguka na nahitaji kusimama. We fall to stand. Kwa hiyo fame yangu iliniathiri mwanzo ku come to my sense kwamba is it really nimemaliza kweli lakini God gave me the courage and power kuniambia kwamba you have to overcome your situation and pain and stand, na kuto kuangalia je, umaarufu huu utakulipa leo ama hautakulipa kesho. To me what I believe ni kwamba umaarufu unaopata Tanzania au ukubwa wa jina lako na hadhi yako havilingani na maisha, kipato wala payment ambayo unatakiwa kulipwa. Na hii imetokana na vijicho, chuki, hasada, watu kujua sana kwamba Nakupa mfano, mtu anaweza akasema namhitaji Q Chief. Sio kama hajaona artist wengine, lakini the first name imeappear ni Q Chief. So kuja kwangu kwa sababu mimi nilishaanguka, ni lazima atataka kunidemoralize na kunishusha kwamba kwa sababu wewe unatakiwa hapa bwana, imetoka milioni 1
Ndio.
katika makato, kila kitu kimepatikana 300,000, chukua au tumpe Barnaba. Alafu anajipokelesha simu mbili tatu, Ben Pol pia yupo, lakini kwa tuongee na Q Chief. Trust me,
No, hivi.
Wakati hata hajapigiwa.
I have learned to be confident. I have learned to trust my talent. Ndio maana nakwambia Q Chief jeuri. No, it's because I've realized myself kwamba I've worked for nothing for all of the years. And now I still have this talent that God gave me. Nimekuwa mtu mzima, naiona hii game katika level nyingine kabisa, na naiona nafasi yangu kwamba naondokea pale. It's just a matter of time.
Don't you think that person deserves it? Ana deserve kupata hiyo hela kwa sababu pia akakutafutia ile dili, bila yeye pasingekuwa po yeye usingepata ile, but more.
But why do you eat than me? I mean, what are you going to do? What are you going to do there?
Where you're not the performer.
You're a middleman.
True that.
You can take 30% out of 70. It's no problem because you have kids and family. I understand. I respect that. That's how this goes. You brought me a deal.
Ndio.
I give you your cut.
Ndio.
But once you start telling me kwamba unajua kuna watu wengi, I understand kuna watu wengi.
Kwa nini ulikuja kwangu kwanza?
Yeah, and my confidence is like, nitakupa mfano, mimi nimepewa show juzi, sijapewa show muda mrefu, amenipa show juzi hapa 24th somewhere.
Tusitaje, eh?
But mtu aliyokuja na hiyo approach, amekuja na hiyo siasa, nikamwambia, you listen, you need me, you need me katika terms hizi mbaya za ada mwezi wa kwanza na kila kitu. Don't tell me about unajua sijui.
Eh.
If you need me, you're directed to come to me.
Eh.
It's either you come with the package that I tell you and I deliver, and you will see what I will deliver. Unajua eh? Kwa hiyo sometimes kipato, maisha unaoishi havilingani, lakini does it have to kill your spirit? Usiendelee.
Q Chief, katika hali tu ya kawaida, mtu unapokuwa una jina kubwa katika jamii pengine, au labda unaonekana huwa unafanya kazi sehemu fulani, au unaonekana huyu pesa anazo huyu, alafu mtu anakuja kama ni ndugu jamaa anakuja kukuomba msaada, alafu mwisho wa siku unaambia ah, mimi sina kipato kwa sasa, labda siwezi kukusaidia, siko sawa. Lakini mwisho wa siku anaona kwa sababu tayari wewe uko katika sehemu fulani, level fulani, na wewe unamzingua tu, roho mbaya tu. Changamoto hizi unazizungumziaje hizi?
Binadamu hatufanani. Mimi nakutana na changamoto nyingi sana. What makes me Q Chief is how I handle the pressure.
True.
You understand? It's how I handle the pressure. Wengi tunashindwa kupokea mapokeo. Mtu akikutukana, akifikiria vile, that's the exactly thing ambacho kipo kwenye akili yake.
Yes.
So wewe kuchukua muda wako na kuanza kumwaza tena yeye amefikiria vipi, ni kupoteza muda mwingi sana ambao ungeutumia ziada. Haya yapo yanatokea, but it should build you to understand this world we live with evil people, unajua, and not everyone is entitled to understand. Unanielewa kina Dennis?
Sasa Q Chillah,
Okay, mimi na wewe tunatoka sehemu moja.
Haki ya Mungu.
Uongo mama?
Wewe umekuwa kwenye jamani.
Nisije likawa tatizo.
Wewe umekuwa kwenye game kwa muda mrefu, right?
Yes.
Unaamini kwamba ulichonacho sasa hivi ni kitu ambacho ukilinganisha talent yako na muda wako ambao umekuwepo kwenye game vinaendana kweli? Au nadhani ulitakiwa uwe na zaidi ya hapo?
No. I think the amount of talent that I have compared to what I have is not. But narudi pale pale. Kama riziki yangu imepangwa mi nichukue dunia hii na nchi hii hii ambayo ina changamoto, trust me, nitapata hata kidogo, kwa sababu ile ni shamba kubwa, kila mtu kumega. And I'm still a young boy. I'm 33 now. And apart from that, mi naishi kwa imani na watu ninaokaa nao wengi wananipa imani, hawanikatishi tamaa. So I don't want to live with dreams, and whatever happens, I'll be satisfied to leave this world
Humble.
humble.
You're content.
Because when I was brought here, It was God invention who made me. Hizi changamoto za kidunia hizi ni changamoto.
Mungu ndo akutengeneza wewe.
Mi kuna wenzangu wana mitihani kuliko Q Chief. Trust me, kuna siku moja nilikaa sehemu nikakuta mtu ana mitihani, ana viungo vyote, amekamilika, lakini alivyonihadisia nikamwambia, sikiza, kunywa bia mbili 10,000 itakusaidia, huwezi kupata mtu mwenye moyo kama mimi Tanzania, 1 in 10, kwa sababu mimi mwenyewe na mitihani mingi sana. Wewe chukua hii nenda. So sometimes ni kupokea, and sometimes Mungu anakupa challenge na changamoto, usimsingizie jina lake, ni yeye, ni hawa binadamu tunaishi nao, ila anakupa tu changamoto ya kutaja jina lake kwamba now you know me. Yes, you should come to understand kwamba kuna mtu amekufanya uwe hapo, anaweza kukurudisha hapo ama akakukwamisha uwe hapo. Kwa hiyo is what you believe.